Bwana Yesu asifiwe. Tena watu wa Mungu, tunaendelea na kipindi hiki na mambo ambayo Bwana ameyaleta wakati huu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake katika kizazi hiki. Na ni wengi sana ambao wanastaajabu hata wanaposikia kwamba yote Yesu aliyosema kwamba kizazi hiki hakitapita hata yote yatimizwe, na yote yametimizwa, wanastaajabu kwamba yametimizwa kwa namna gani. Unapoona mambo ambayo yalitabiriwa na wenzetu waliotutangulia, ujue yametimizwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni Yesu kutokea. Kinachosubiriwa ni Yesu kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie jambo ambalo linafuata. Nimemaliza kukuonyesha, nimekomea pale ambapo Yesu aliponirudisha upande, wakati anaendelea kunionyesha ile vita inayoendelea na maana yake. Lakini akiwa katika kunionyesha namna hiyo, baada ya hapo nikaonyeshwa Tanzania, wakati ananiambia kwamba waonye, waonye, ionye Tanzania wasije wakahusika na vita ile, maana wao ndiye wamesababisha. Haimaanishi kwamba tumesababisha sisi ndo wapigane, lakini tumesababisha kwa sababu tumenyamaza, tumebeba agano kibibilia. Kwa hiyo kumbe tungelia, hauwezi ukalia sasa wakati wa mabaya yameshatokea. Hii ndiyo iliyomgharimu Danieli, ilimgharimu Danieli sana. Wakati anapelekwa nabii Ezekieli, anapelekwa nabii Yeremia kuwaonya Waisraeli, wakawa wanaambiwa kuna mabaya yanakuja juu ya taifa hili, lakini hawakutaka kumsikiliza. Walikuwa wanawakamata wale manabii, wanawafunga. Wakati ulipofika wa Mungu na uvumilivu wake kukoma, aliruhusu mfalme Nebukadneza, Waisraeli wakapelekwa utumwani, na Danieli alikuwemo na wenzie. Msomaji wa Biblia utaona wakati baada ya miaka 70 Ezekieli anaambiwa na Yeremia anaambiwa kwamba kawaambia watu wale wanapokwenda katika taifa lile wasiende wanajifariji kwamba watarudi muda si mrefu, uambie watakaa katika taifa hilo miaka 70. Na baada ya miaka 70 Biblia inasema, ukisoma ile Danieli 9, Biblia inasema kwamba baada ya kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Ukisoma ile Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Umedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya Kalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijilia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu nikiungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Ukiendelea kusoma haya maandiko, namna toba ya Danieli ilivyomgharimu Siku 21. Lakini anaenda kutubu dhambi wakati wa adhabu imekwisha kutimia. Ndiyo maana ukisoma haya maandiko na Roho Mtakatifu akakusaidia kwa namna ambavyo anaweza akakufunulia, haimaanishi kwamba Danieli alikosana na Mungu, ila namna alivyojisahau kuyafuatilia mambo yaliyokuwa yanaletwa. Kwa hiyo Danieli alikuwa nabii wakati wa kina Yeremia wapo. Kwa hiyo mpaka wakati anapelekwa utumwani na Waisraeli miaka 70 baada ya adhabu, ndipo anakumbuka kwenda kutubu. Angalia, alipoenda kutubu, huoni majibu yanakuja direct moja kwa moja kwa ile toba, bali inakuja taarifa ndani ya toba aliyotubu. Ukisoma utaelewa Mungu anapotuma ujumbe mara mfululizo, tufani inapovuma ikinyamaza kuvuma, usifikiri kwamba wakati wa kwenda kutubu, wakati wa uharibifu Mungu ameruhusu ndipo utatubu usikiwe. Kwa hiyo wakati tunapotubu kusema kwamba tuanze kutubu kwa ajili ya Ukraine aidha kwa ajili ya Urusi, haina maana. Mimi sisemi kwamba usitubu, lakini nakuonyesha toba yako haina nguvu na wakati kabla ya ile ghasia. Kwa Yesu anaposema kwamba Tanzania isinyoshe mkono, maana yake sisi ni wahusika. Ikiwa tumebeba wokovu wa Injili, ikiwa tumebeba wokovu wa agano, maana yake tulikuwa na uwezo wa kuanza kuomboleza, tulikuwa na uwezo wa kuanza kutubu kwa ajili ya mataifa mengine. Tulipaswa kuanza kutubu wakati hasira ya yule mtu haijaingizwa ndani yake. Pengine Bwana angesikia kilio, tungemtafuta uso wake, tungemtafuta uso wake. Kwa hiyo unaona Danieli anautafuta uso wake, majibu yanakuja mengine. Anatubu baada ya miaka 70 ili warudi Yerusalemu, lakini taarifa ya majibu ni nyingine. Siku 21. Ukisoma Biblia utaona. Ukisoma ule mstari wa 20 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nalipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, yani kule sura ya 8 na sura ya 7, aliyemuona hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa zabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Ei Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Angalia, kitu cha kwanza anachojibiwa, nimetokea ili nikupe akili halafu nikupe ufahamu. Kwa hiyo baada ya Mungu kuzungumza, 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 alipomruhusu Nebukadneza, angalia kilichotokea. Aliondoa akili za kumtafuta Mungu na aliondoa ufahamu wa kumbukumbu. Ndicho alichofanya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Ni gharama sana. Itashangaza kumpiga mwanao aliyefanya kosa halafu akaja kuomba samahani baada ya kumpiga. Hata wewe inaweza ikakustaajabisha. Maana yake watu wengi huwa tunatafuta kuombwa msamaha kabla ya adhabu haijatokea, ili huyo anayeombwa msamaha aweze kugairi alichokusudia kukifanya. Kwa Danieli anaenda kutubu baada ya adhabu. Kwa hiyo halikutoka jibu sahihi la namna alivyokuwa anataka.
Ajibiwe, kwa sababu majibu yanakuja, anaambiwa nimetokea nikupe ufahamu na akili. Ndivyo alivyojibiwa. Ule mstari wa 23 anasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishirizia dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono haya, maono ya unabii, na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa angalia malaika anatokea, angalia, hampi jibu la kwamba okay, Mungu amewasikia, kwa hiyo mnapaswa kwenda kule Yerusalemu. Baada ya Yerusalemu kukaa miaka 70, lakini anatokewa na malaika Gabriele kwa jibu alilopewa mbinguni kwamba baada tu siku ile ulipoingia kwenye maombi lililetwa jibu tofauti na maombi unayoomba. Kwa hiyo ndivyo Mungu huwa anaamua, huwa anabadilisha muonekano na mwelekeo. Kwa hiyo unaweza ukapiga kelele, unaweza ukalia, unaweza ukagalagala, lakini jibu likaja lingine. Kwa hiyo wakati wa kumlilia Bwana na kumgeuzia uso wetu ni sasa, na kuutafuta uso wake ni sasa, na kutafuta nguvu zake ni sasa, na kuzitafuta rehema zake ni sasa, ili aweze kugairi hata yale ambayo yamekusudiwa kutokea. Yamkini kanisa likigeuka likamgeukia Bwana, Bwana aweza kugairi ili walio ambao hawajapatiwa, hawajafikiwa na yale maharibifu waweze kufikiwa na ile neema. Kwa hiyo akigairi mabaya anatoa neema ili wapate kuokolewa. Haleluya. Kwa hiyo unamwona Danieli anaanza kupewa habari za miaka 400 ukiwa miaka 70, miaka 400, na mtakatifu kukomesha uovu, naye atakatiliwa, atafanya agano kwa juma moja na nusu juma, atafanya agano, ataondolewa pamoja na watu wake. Utasoma haya maandiko unaona. Kwa hiyo maombi yanayotafuta ya siku 21, jibu linalokuja ni lingine. Najaribu tu kukuonyesha. Wakati Mungu atakaponipa neema, takufundisha kwa upana ili upate kuelewa. Hii Biblia ni roho, imefichwa mpaka Mungu ayafunue. Na mimi nilikuwa siyajui mpaka Yesu aliponifunulia, akasema tazama, akaniondolea macho ya kawaida. Haimaanishi aliyaondoa, bali aliyafumba. Halafu alipoyafumba kwa namna yake mwenyewe, akanifunulia macho ya rohoni, halafu akanionyesha maandiko yalivyoandikwa. Akasema sikuyaandika kwa historia namna mnavyoichukua Biblia yangu, niliandika kwa matukio yatakayotokea katika vizazi na vizazi. Kwa hiyo yaliyopita, yaliyokuja na yaliyopo na yanaenda kutokea. Kwa hiyo akaanza kunifunulia. Haleluya. Kwa hiyo unapoanza kusoma Biblia, usiisome tu kwa sababu umesoma maandiko. Inaweza kukugharimu. Yesu akauliza akasema, mwayachunguza maandiko mazani ndani yake kuna uzima. Unaposoma, soma kabisa kwa kutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huo nilipokuwa nikiendelea kumuuliza habari baada ya kunifunulia lile diaba, wakati huo nikiwa kwenye nchi ya Tanzania, nikiwa katika yale maono. Kumbuka wakati huo nilikuwa naendelea kufunuliwa maono Mambo yanayoenda kutokea, mambo yanaenda kuukumba ulimwengu, mambo yanaenda kuukumba, yanaenda kuyakumba mataifa. Akaniambia kwamba kawaonyeshe watu wangu habari za vita ya Harmagedoni na habari za vita ya Gogu na Magogu. Ni vitu viwili vimetofautishwa. Kwa hiyo nitaendelea kukushuhudia haya mambo. Vita ya Harmagedoni itatokea lini na vita ya Gogu na Magogu itatokea lini? Zimetenganishwa na zimeandikwa kwenye Biblia. Hapa ndipo wengi tunapigwa chenga. Wengine wanaweza wakasema kwamba vita ya Harmagedoni pengine ni ya wakati huu au ni ya wakati ujao. Kumbuka kwenye Biblia kuna vita mbili zitapiganwa, lakini zitapiganiwa wapi ikiwa wakati umeisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuja nikuonyeshe kinachoendelea sasa na mambo yaliyotabiriwa kwenye Biblia yanatafasirikaje. Lakini ngoja nibaki hapa wakati nikiwa kwenye taifa hili. Muda huo ananionyesha hayo maono. Baada ya kunionyesha hilo diaba, kama nilivyokushuhudia kule mwanzo, nikaona na maji yake yamekauka, nikaona kabisa limeanza kukauka, nikaona udongo uliokuwa hata ule unyevunyevu hauna, umeanza mpaka kupasuka pasuka kama unavyoweza kuona ardhi. Nikaona umeanza kufunikwa utando juu. Nilipomuuliza maana yake, akasema kwamba neema ya taifa hili niliyoliwekea tangu zamani imekoma. Angalia watu. Ndipo akanionyesha watu wanavyoanza kuinukiana. Akasema kwa sababu neema huwa inatembea na hofu. Neema ikija inatembea na hofu. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Maandiko Mwanzo 35. Mwanzo 35. Kitabu cha Mwanzo 35, ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza inasema Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupate kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Wakashika njia, na hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafata wana wa Yakobo. Angalia Biblia inavyosema.
Kwa hiyo wakati ananifunulia hayo, akasema ninapotokea ile neema yangu inapokuwepo lile eneo, ili kuwafunika watu na ile hofu inakuwepo. Kwa hiyo watu watakuwa na hofu ndani. Kwa hiyo akaniambia, tazama kinachoendelea sasa. Watu hawana hofu tena, watu hawaniogopi tena, watu hawamuogopi Mungu. Nikaambiwa, angalia leo Watanzania wanavyoinukiana wao kwa wao. Baba anamchukia mtoto, mtoto anamchukia baba yake. Mara unashangaa mtoto amemuua baba yake, mara ndugu na ndugu wameuana, jirani na jirani yake wameuana. Roho ya chuki imetoka wapi? Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kumwogopa Mungu. Tunashindwa kujua kwamba ukiua itakupasa adhabu kali kuliko unavyozani, kwa sababu umehukumu wewe mwenyewe. Umemuua mtu ambaye alikuwa hajaikusudia toba. Samahani, ile toba ilikuwa haijamfikia. Hatuogopi kwamba huyo unayemfanya hivyo ni wa Mungu. Kama amekukasirisha, kwa nini usimlilie huyo Mungu ili amwadhibu mwenyewe? Jinsi watu wanavyotukana viongozi. Yesu akaniambia, tazama kinachoendelea. Akasema kama hamtalia na kuomboleza na kutafuta uso wangu, mabaya yanachungulia kutoka kaskazini. Ndivyo Biblia tumeisoma. Naye anasema nitamkatilia mbali binti Sayuni pamoja na wabaya. Maana yake pamoja na wasiomjua Yesu, pamoja na wasiomjua Mungu. Kwa hiyo wakati wa kulia ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nakusihi mpendwa, wakati huu ndio wakati wa kuutafuta uso wa Mungu. Ni kweli kwa wakati huu kama korona imeishiwa nguvu, ijapokuwa serikali inapiga kelele kuhusu huo ugonjwa, lakini Watanzania hawaitilii maanani sana. Haimaanishi kwamba haupo, upo. Kwa hiyo watu wanaishi tu kwa kujiachia, wakisema amani amani. Majeraha yao yameponywa kwa juu juu. Tumesahau kwamba ukiona Mungu ameleta ukimya, ujue liko jambo analifikiria kulitenda. Kwa sababu Israeli haijarudi kama anavyotaka. Kanisa halijafika kwenye kiwango cha upako na nguvu zake na mafunuo na uweza ambao anautaka. Kuna mahali kanisa analitaka lifike, lakini halifiki. Lisipofika kuna mabaya yanakuja, lakini bado tuna uwezo wa kuyadhibiti. Bado neema ingaliko, bado neema ingaliko ya kumlilia Bwana, ya kumwambia Yesu, Baba turehemu, Yesu tukumbuke, ili tusije tukamwendea Bwana na sisi akaja akatupa majibu ambayo hayaendani na maombi yetu. Ukisoma habari za wana wa Israeli walivyomkosea Mungu, ukisoma Waamuzi 20, walipomkosea Mungu walimwendea Mungu baada ya mabaya kuinuka, baada ya wana wa Benjamini kutenda dhambi ya kumuua yule mwanamke wa ndugu yake Israeli, wakambaka wakamuua. Wasomaji wa Biblia mtajua hiyo sura nini kilitokea. Wana wa Israeli walipoona lile tukio wakamwendea Mungu kwenda kumuuliza, na Mungu naye akawaruhusu wakisema, Mungu tuambie ni nani atakayetangulia kwenda vitani.
Mungu akawajibu, Yuda atakuwa kiongozi. Walipoenda Benjamin nao wakainuka, wakaenda wakapigwa, wakafa watu 22,000 katika Israeli. Wakarudi mara ya pili, kesho yake wakaenda wakauliza, wakajibiwa, lakini walikuwa wanajibiwa tofauti. Kumbe walikuwa wanajibiwa Mungu akiwa na hasira na wao. Kwa nini? Walikosea. Sura ya pili, ukisoma Waamuzi, kitabu cha Waamuzi utasoma wakati malaika anawatokea anawaambia, niliwatoa Misri, nikawaambia msifanye wenyeji wowote na watu wa nchi hii, nikawaambia zibomoeni madhabahu zao, lakini hamkutaka kusikia sauti yangu. Akawauliza, mmefanya haya kwa sababu gani? Kwa nini hamkufanya lile neno nililokuwa nawaagiza, lililokuwa linatumwa kwa vinywa vya manabii wa kale kwa Waisraeli? Akawaambia, mimi nilisema milele sitaliondoa agano langu. Maana yake mtaendelea kuwa watu wangu, maana yake mtaendelea kuitwa wana Ibrahimu, maana yake mtaendelea kwenda hekaluni, lakini sitawafukuza wenyeji wa nchi hii. Ndivyo walivyoambiwa. Wakaambiwa miungu yao itakuwa tanzi kwenu na wenyeji wa nchi hii watakuwa miba mbavuni mwenu. Ndipo yule malaika alipomaliza kusema yale maneno akaondoka. Cheki walichokifanya Waisraeli, kitu cha ajabu sana. Wakayathibitisha maneno yale kwa kuyatolea sadaka, wakalia, wakatoa na sadaka. Walipoenda sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6 wakakamatwa. Unaona sura ya 6 Gideon anatokewa akiwa utumwani, akiambiwa nenda kaokoe Israeli. Kwa hiyo walipokuwa wakijibiwa, walikuwa wanajibiwa kwa hasira. Kila wakijibiwa yanakuja majibu batili, wanapigwa, wanatoka wanashangilia, Mungu ametujibu, wanapigwa mpaka walipojua. Ukisoma ule mstari wa 24, ukisoma Biblia inasema wakatoa, wakaenda wakabeba sadaka, wakapanda kwenda Betheli, mahali pa madhabahu ya baba yao Yakobo. Wakasongeza sadaka ya dhambi, maana yake kujitakasa uovu. Halafu wakasongeza na sadaka ya amani, maana yake wanafanya makubaliano na huyo Mungu. Ukisoma nini kilitokea baada ya hapo, ndipo walipomaliza kujitakasa na wakatoa sadaka ya amani, maana yake wamefanya amani na suluhisho na huyo Mungu. Ndipo na yeye akawakubali. Alipowakubali, cheki walipouliza, Bwana, niende nikapigane na ndugu yangu Benjamini au niache? Cheki kilichotokea. Mungu akajibu nenda, akatoa na maelekezo, akasema maana kesho nitamtoa ili upigane naye, nawe utamwangamiza. Bwana Yesu turehemu. Damu za Watanzania zinapomwagika kwa kuchukiana, damu inayomwagika bila hatia inakuwa inadai kisasi. Tusiangalie tu haya kanisa na kuyafumbia macho. Lazima tumlilie Mungu abadilishe. Watanzania hatukuwahi kuishi namna hii. Leo sisi kwa sisi tunaogopana. Leo sisi kwa sisi tunashindwa hata kukaribishana. Kumbuka kila kinachotendeka. Kaini alipomuua Habili, damu yake ikadai kisasi. Kumbuka damu za ndugu zetu zinapokuwa zinamwagika sisi kwa sisi, ile damu inadai kisasi. Kama inadai kisasi, Ujue kunaweza kukatokea hatari. Ujue Mungu anaweza akaachilia anapoona kanisa limenyamaza, anapoona kanisa linasherekea, lakini ndugu zetu wanazidi kuangamia. Lazima tumlilie Bwana, lazima turudishe lile wingu la neema, lazima turudishe tena maji kwenye lile diaba. Lazima tumwambie Bwana, kweli tumekuacha, tumeacha njia yako, tumeliacha agano. Wewe ni Mungu unayetisha, tumezijua, tumekusikia tu taarifa zako, lakini hatujawahi kukuona. Mungu, sasa tumekusikia, tumekuona, turehemu, utusamehe, tusamehe viongozi wetu, samehe kila mahali, samehe kila sekta, samehe na vijiji vyote. Mungu, samehe na mipaka yetu, samehe na wageni wanaoingia, katika jina la Yesu. Mungu, rehemu kila mahali. Bwana, utusikie, tumewacha uso wako, tunatembea sisi wenyewe, tumekwenda sisi wenyewe. Bwana, usitupe malaika, maana huyo malaika anaweza akatugeukia. Tunakwenda na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, utukumbuke tena, utukumbuke tena, uso wako utugeukie Bwana. Yesu atatugeukia, Yesu ataturehemu, Yesu atairudisha neema, Yesu ataurudisha upendo, Yesu atairudisha amani, Yesu ataurudisha umoja, Yesu atarudisha msamaha. Oh, nisikie Tanzania, umepewa zamana ya Injili, haukupewa maisha hayo. Umepewa zamana ya agano, hukupewa chuki ndani yako. Ndio maana umepewa makabila 120 na mengine yasiyohesabika. Maana yake umechanganywa kwa kabila tofauti tofauti, na umetunza amani hiyo, umedumu katika amani hiyo, haujawahi kuwa na historia hiyo. Lakini tabia hiyo umeitoa wapi? Maana yake ni uso wa Bwana tumeuacha. Rakasakasarabosika. Mungu, samehe taifa hili, samehe Bwana damu inayomwagika na damu inayonena hatia mbele zako. Mungu, iondoe. Tumejua kwamba sisi tupo. Bwana tusamehe, Bwana turehemu. Bwana, uliangalia taifa hili, ukumbuke kwamba zamana uliolipa bado halijatimiza. Yesu, tusamehe na utusaidie, uturudie tena e Bwana. Rako sakarabo rimandarabosika risikiribo, roho ya maombi imepotea. Bwana, ukaiamshe tena. Mwaga roho ya maombi Tanzania, mwaga roho ya uamsho Tanzania. Bwana, kawaamshe mabinti tena, kawaamshe wamama tena, kawaamshe vijana tena, waamshe wa baba tena. Wako wapi waliao? Wamama waombolezao wamekunja kanga zao, hawataki kuchafuka magoti. Mungu, amsha tena hiyo roho ambaye ya kuleta uamsho ndani. Mungu, ni majira yake ili tuweze kulia e Bwana, ili tuweze kubeba uchungu. Yesu, tusaidie. Asante Bwana, tusaidie na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakapokuja kuna mambo mazito zaidi ambayo nitakuja nikuelezee. Nitakuelezea vita ya Harmagedoni, nitakuelezea habari ya Ufunuo 12, Yesu aliposema kwamba nimeweka uadui juu ya huyu mwanamke na yule joka niliyemuona. Kumbuka nilikotokea mwanzo, nilionyeshwa lile joka limekaa juu ya ile chuma kubwa ambayo ilikuwa imeshikwa na udongo na bendera na udongo kama bendera ya Tanzania ilikuwepo, na chuma lile lilikuwa likubwa, halafu lile joka la vichwa saba lilikuwa limeketi pale juu. Maana yake nini lile chuma? Maana yake nini ule udongo? Nitakueleza. Na yule joka anafanya vita na wamama kwa namna ipi? Nitakueleza. Na kwa nini kwenye Ufunuo kuna mwanamke aliyekuwa amebeba mimba mbinguni na akazaliwa mtoto mwanaume mbinguni? Nitakueleza. Kwa hiyo nitapokukuja nitakueleza mambo mengi. Na lile joka nililoliona limeifunga Tanzania lina vichwa 33, nitakueleza. Na kwa nini Liko linatoa ndimi zake zilikuwa kama umeme. Na wewe umefunuliwa unayenisikia, lakini umenyamaza haya mambo. Ole wako wewe utakayenyamazia haya mambo, usije ukasababisha watu wengine wakaingia kwenye gharama. Ikiwa ufunguo wa kulifunga hilo unao, nisikie kanisa, haya mambo unapofunuliwa maana yake ni kuyaondoa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo.